Kwa nini Ujerumani inapiga marufuku visu mitaani? Mashambulizi kadhaa ya visu yameitikisa Ujerumani mwaka 2024. La karibuni zaidi ni la anayeshukiwa kuwa mfuasi wa ISIS aliyewaua watu watatu kwenye mji wa Solingen. Mwezi Mei, polisi mmoja aliuawa kwa kuchomwa kisu kwenye mkutano wa kisiasa. Takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa uhalifu wa kutumia visu. Kati ya mwaka 2001 na 2003, mashambulizi ya visu yamepanda kwa zaidi ya matukio 1800. Waziri wa mambo ya ndani Nancy Faeser ametangaza dhamira ya kupiga marufuku watu kubeba visu vyenye urefu wa sentimita 6 mitaani. Lakini wataalamu wanaotilia shaka mpango huo Faeser. Kwanza, takwimu zilizopo hazitoi picha kamili kwa sababu polisi haikuwa ikirekodi mashambulizi ya visu kabla ya mwaka 2021. Pili, visu tayari vimepigwa marufuku kwenye matukio ya umma, lakini bado hilo halikuweza kuzuia shambulizi la Solingen. Polisi imekaribisha dhamira ya kuzibana sheria kuhusu visu, lakini wanasema wana mashaka itakuwa vigumu kuzitekeleza kikamilifu kwa sababu idadi ya askari ni ndogo.